Kristo. Mtu yoyote akisha okoka anakuwa ni mtendakazi pamoja na Kristo. Na ukiwa mtendakazi pamoja na Kristo, Yesu ategemea mahali popote ulipo uieneze Injili, mahali ulipo kazi zake ziweze kufika. Kwa hiyo kama tu ukiokoka unakuwa mtendakazi pamoja na Kristo. Maana kuna aina ya kundi inabidi ujibague wewe, ujiweke hapo kulingana na sifa na tabia zako, alafu ukiwa kwenye hilo kundi ufanye kazi. Na ukiona aina ya kundi ulilopo sio kundi sahihi, inabidi utoke kwenye hilo kundi ujiingize kwenye kundi ambalo ni sahihi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba sisi sote ndani ya Kristo Yesu ni watendakazi pamoja na Kristo. Watendakazi pamoja na Kristo ni wafuasi wa Kristo. Huwezi kuwa mtendakazi pamoja na Kristo kama wewe sio mfuasi wa Kristo. Ili uwe mtendakazi pamoja na rais, lazima kwanza umpende rais, kwa sababu ili uwe mtendakazi pamoja naye lazima umpende yeye na usipende kazi azifanyazo. Kwa hiyo unakuwa mtendakazi pamoja na yeye kwenye kitengo ambacho umeamua kujiweka yeye ameamua kukuweka.
Amen.
Amen. Amen. Mtu wa Mungu, nisikilize vizuri kwa sababu hii imekuchelewesha. Kuna aina ya kundi umekaa, hii imekuchelewesha. Kwa hiyo unisikilize vizuri na nitakuchambulia vizuri mpaka kwa mtu wa mwisho, kundi la mwisho, na ujiulize mimi niko wapi. Ukishajijua ulipo, utoke mapema hapo, utafute sehemu sahihi ya wewe kuwepo. Amen. Amen.
Amen.
Okay. Kundi la kwanza la ufuasi. Kundi la kwanza la ufuasi wanaitwa makutano wengi. Makutano wengi. Kundi la kwanza la ufuasi wanaitwa makutano wengi. Makutano wengi. Alafu kisha andika makutano wengi, weka mabano, alafu andika wafuata upepo. Kundi la kwanza la wafuasi wa Kristo tunaliweka kwenye kitu kiitwacho makutano mengi, alafu kwenye mabano wafuata upepo. Alafu msomaji wangu utafunga kitabu cha Mathayo 21:8 mpaka 11. Makutano wengi hawa ni kina nani? Nitakueleza aina ya wafuasi hawa waitwao makutano mengi. Tabia yao ni hii. Hawa ni wale ambao wamesikia huduma mahali, hawajui hiyo huduma undani wake ni nini, hawajui mafundisho ya humo ndani, hawajui imani ihubiriwayo humo, hawajui kama ni Mungu wa kweli anahubiriwa au vipi, lakini kwa sababu wamesikia kelele huko nje, watu wengi wanakimbilia humo na wenyewe wanajiingiza humo kwenye hilo kundi. Ni aina ya wafuasi ambayo inaitwa makutano wengi au wafuata upepo. Tabia yao ni ipi? Hawa hawana taarifa yoyote kuhusu huduma. Mathayo 21:8 mpaka 11.
Inasema,
Nitakuruhusu usome tafadhali, nisikilize vizuri. Hawa tabia yao ni ipi? Nimekueleza tabia ya hawa waitwao makutano wengi. Hawana taarifa za kutosha kuhusu huduma, hawana taarifa za kutosha kuhusu mtumishi, hawana taarifa zozote za kutosha kuhusu ni nini kinafanyika hapo, kinaathiri vipi maisha yao ya rohoni, kinaathiri gani kwenye maisha yao ya rohoni. Lakini wao wakishasikia tu kuna sehemu watu wanaabudu, kuna sehemu watu wanakusanyika, hawa wanaenda hapo. Kwa nini? Kwa sababu ni wafuata upepo. Unakuta pengine kuna rafiki yao mmoja ameenda hapo akawaletea taarifa, bwana pale, mtumishi anafundisha vizuri, na wenyewe wakaamua kwenda. Bwana pale kuna wadada ni wazuri, na wenyewe wakaamua kwenda. Bwana pale kuna wakaka masingles wa kutosha, kwa wadada wengi wa chumba, lile kanisa ni sehemu sahihi, na wenyewe wanaenda hapo. Bwana pale wanaimba vizuri, na wenyewe wanaenda hapo. Kazi yao hawa ni moja tu, wapi upepo unakovuma. Wakishajua upepo unavuma huku, na wenyewe wanajipeleka huko. Kwa hiyo hawa watu, kundi hili ni kundi la watu ambao hawajui kwa nini wapo kanisani, hawajui kwa nini wako wanaenda kanisani. Wanachojua ni kwamba ni wapi leo ngoma inapigwa vizuri sehemu fulani, na wenyewe wanaenda. Ni wapi leo kuna watu wengi wanaenda, na wenyewe wanaenda hapo. Ni wapi leo kuna ngoma nyingi, kuna mwimbaji mpya anakuja, na wenyewe wanaenda hapo. Hawa hawana habari kuhusu mtumishi, hawana habari kuhusu huduma, wala hawajui chochote kuhusu huduma.
Hata baada ya ibada ukimwita ukimuuliza umejifunza nini, hana cha kusimulia. Kwa nini? Hakwenda kwa ajili ya ibada, yeye alifuata upepo. Amen. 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 Nisikilize vizuri na ujikague huko hapo au vipi? Hawa hawana chochote wanachojua kuhusu huduma. Hawa hawana chochote wanachojua kuhusu mtumishi. Hawa ni watu wa upepo. Pamoja na kwamba yupo kanisani muda huo, lakini akitokea mtu kumwambia hivi, kuna kanisa jingine hapo mbele, I say wanaimba, muda huo huo akimwambia twende, anachukua Biblia yake, anatoka, anaenda. Akiwa tena kule, kamwambia I say baadaye kuna kongamano sehemu fulani, mwimbaji fulani anakuja. Muda huo tena anakuambia wapi sehemu fulani, twende, naye anatoka tena anaenda. Hawa hawana utulivu kanisani, wala hawa hawana taarifa yoyote. Yaani kazi ya hawa wana jambo lao ndani ya ibada. Yaani nyinyi mnafanya ibada, lakini na wenyewe wana jambo lao ndani ya ibada, au na wenyewe wana ibada yao ndani ya ibada. Tabia ya hawa watu ni hii, hawana kumbukumbu ya chochote kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Wao wana kumbukumbu wa ajenda zao zilizowapeleka kanisani. Kama alienda kuombewa, akishaombewa amepona. Kama ukimtangazia kuhusu ubatizo hakumbuki, kwa sababu kilichomleta kimeisha. Yeye alisikia tu na kuna mtumishi fulani anaombea tunapona, na yeye akaamua kwenda. Kaombewa amepona, hahitaji kujua chochote kinachoendelea kuhusu mtumishi. Ndio aina ya wale ambao hata umwambie mtumishi ukoje, ana tabia gani, hana mpango na wewe, wala hata haweki huku. Na ndio maana wao wanajazana sehemu ambayo wao wanaona haifai, wao wanaona inafaa. Kwa sababu gani? Hawana mpango na kinachoendelea hapo, wana mpango na vya kwao wanavyovitamani vitokee. Nanipata vizuri eh?
Amen.
Nanipata vizuri eh?
Amen.
Hawa ni wale ambao wapo mjini kuna shughuli zao, wakisikia tu kuna mtumishi anakuja hapo amepokelewa na escort, na wenyewe wanafuata mkumbo. Si unawajua? Wanafuata mkumbo. Kama ni gari imetangulia, watu wanafuata na wenyewe wanafuata tu. Ukimuuliza ndugu unafuata nini? Hana taarifa kukwambia, hana. Toka hapa sasa hivi, washa magari tuongozane. Tuwashe magari matatu na mapikipiki, pikipiki 20 nyuma, pikipiki 20 mbele. Tuanzie hapo msafara. Tunaanzia hapo tukiwa hivi tulivyo idadi hii. Tukifika Chambo tumeongezeka. Tukifika Busara tumeongezeka. Tukifika mjini tumeongezeka. Tukifika ukumbini tuko hivi. Mwite mmoja muulize, bro, vipi? Unaenda wapi? Anakuambia tu nimo. Wapi? Nimo, hajui. Mfuata nini? Upepo.
Amina sana.
Amen. Tunao hawa Kristo kanisani. Na ndio wale ambao yani wewe mkwaze hana habari, wewe mseme vibaya hana habari, yeye yupo. Kwa nini? Ana jambo lake. Pengine ameahidiwa na mchumba wake kwamba ukiabudu tu miezi 6 unanioa. Sasa mkwaze hana habari, mkwaze mchumba wako ameniambia nitamuoa miezi 6 niabudu hapa, haondoki. Mkemee, wakaka, napiga melegezo, nanywa denge, si nini? Mchumba wake amemwambiaje? Miezi 6 ikiisha hapa baba, tunaoana. Yuko hapo. Watu wamtoe sadaka, watu mpopo kanisani. Yeye hana habari, sadaka hajui. Mchumba wake amemwambiaje? Ukiabudu miezi 6 umequalify kwa mume wangu, yupo hapo, humtoi. Biblia hana, diary hana, kalamu hana, yeye mchumba wake hajamwambia hivyo. Mchumba wake amemwambiaje? Miezi 6 ikikamilika hujakosa ibada, mimi ni mchumba wako, yupo hapo. Wanahitaji makutano, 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 wafuata upepo. Wana upepo wao wanaofuata. Wana upepo wao, sio wajinga hata kidogo. Wana upepo wao. Sasa ili uandike tabia zao, inabidi nikusomeka kitu hapa. Amen. Ukiona cha kuandika, tafadhali andika, kitakusaidia. Wapo watu wengi wanaokuja kanisani ila hawajui kwa nini wapo kanisani, na hawana elimu yoyote kuhusu Yesu au kuhusu mtumishi, hawana. Ila ni watu ambao ni mashabiki na hawana elimu yoyote au fahamu wowote juu ya Mungu au juu ya mtumishi. Mwambie mtumishi ni wa kweli, hajui. Anamjuaje? Mtumishi ni wa uongo, hajui. Anamjuaje? Ni mashabiki, wana jambo lao wanaoshabikia, wana jambo lao. Na wakishachagua kushabikia jambo lao, watoe. Hata waambieje, hawa watoe. Ili watoe, inabidi watoe kwenye kundi hilo, watoe kama walivyo, waingize kwenye kundi lingine. Lakini wakibaki pale pale, watoe.
Mtumishi wetu anakunywa pombe, ila hawataondoka wala hawatasambaza. Wanajua mtumishi wetu ni mzinzi, hawataondoka wala hawatasambaza. Wao wameamua kukaa hapo, akishabikia wao ni mtumishi, hawana elimu yoyote juu ya mtumishi, ila mtumishi. Mtumishi akisema leo Chamwino, wamo. Jamani, leo mjini Kinanuka, wamo. Jamani, leo Jamhuri tunajaza ukumbi, kila mmoja ajaze watu, wamo na wenyewe. Elimu, Yesu ni nani? Hajui. Wokovu ni nini? Hajui. Dhambi ni nini? Hajui. Fungu la kumi ni nini? Hajui. Kuabudu ni nini? Hajui. Ila muulize ratiba za ibada ya wiki, atakwambia Jumatano sehemu fulani, Jumatano, Jumatatu sehemu fulani, Jumapili sehemu fulani. Yupo naye pale. Tufunike macho tuombe. Hana muda. Anafunika macho ndio kilichomleta. Sicho. Yupo pale ana ajenda yake. Amen.
Amen.
Kuna wengine kwenye kundi hilo wapo hapo kwa sababu tu kuna mtu wao aliyekuwa muhuni kuwazidi amekuwa mfuasi wa pale. Kwa hiyo wanakuja kuhakikisha hivi jamaa kweli kabadilika. Kwa hiyo wako pale. Kazi yao ni moja tu. Hivi jamaa kweli anaigiza au kabadilika? Wanamtazama tu jamaa yao. Tuelewe, tupige makofi. Wanapiga makofi lakini macho yao jamaa yetu kabadilika kweli. Mungu wa ajabu. Anyway. Jamani, shuhuda mtumishi nakija kushuhudia mtumishi wao yule jamaa.